Shughuli tunazozifanya, ninafahamu pia tuna jukumu la ukaguzi na kupitia jukumu hilo huwa tunakusanya mapato. Nisisitize, tuendelee kuwa waaminifu, lakini tufanye kazi hii kwa uweledi, tusiwe vikwazo, bali tuwe sehemu ya kuwezesha shughuli za maendeleo. Wadau wetu waone faida ya kuwa na jeshi la zimamoto, aone faida ya kukaguliwa. Iongeze tija kwenye biashara yake, iongeze tija kwenye huduma yake. Kwa kufanya hivyo, tutaendelea kujenga ukaribu na jamii na tutaendelea kutoa huduma ile ambayo imekusudiwa kwa jamii yetu. Vinginevyo tunaweza tukaonekana ni wasumbufu na wananchi wasituelewe.
Yetu kwamba tumeupokea na tutakwenda kufanyia kazi. Lakini katika speech yako umetaja baadhi ya changamoto, ni imani kwamba changamoto za ndani tutazichakata katika baraza hili na kutoka na vipaumbele ambavyo tutavifanyia kazi kwenye budget. Lakini zile za nje ni imani yangu kwamba umezibeba na utakwenda kuzifanyia kazi kwenye level ya wizara. Lakini nikuhakikishie pia kwamba kuna issue ya maelekezo ambayo umeyatoa, kuhakikishie kwamba tumeichukua na tutaichakata na tutafanyia kazi na tutaiweka katika mpango kazi unaoeleweka ili tuweze kutekeleza zaidi na zaidi.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, eneo hili la baraza dogo tunalizingatia kwa sababu lina manufaa. Mabaraza madogo haya kwenye taasisi yana manufaa kwa sababu watumishi wanapata fursa ya kukutana, kujadili na pia kutoa changamoto zao na kupata majibu sahihi. Kwa hivyo mwendelezo wa mabaraza haya kwetu sisi yana tija sana.